Karibu sana mpenzi msikilizaji katika sehemu ya pili ya simulizi ya Maiko the Baddest, Michael Mtumbadi, Michael Mtumbaya, ambapo katika sehemu ya kwanza tulikuwa tumemuona kijana Michael akiwa ni kijana tajiri kweli kweli. Umeona bana. Lakini pia alionekana kwamba ana moyo mkubwa sana wa kuweza kuwasaidia watu wenye hali ya chini kabisa, yani wale ambao wasiojiweza hata kufanya jambo lolote lile. Umeona bana. Lakini hapo hapo tulimuona kwamba alimtembelea mama mmoja ambaye alikuwa ni chizi kichaa kabisa katika sehemu ya kuweza kuwahifadhia watu wenye matatizo ya akili, na alionekana kulia sana huku akimwambia Jessica kwamba wewe ujue tu niliyopitia na huyu mwanamke, maana kupitia yeye ndo kanifanya mimi nimekuwa hivi. Sasa maswali yalikuwa bado ni mengi sana. Ilikuwaje huyo Michael kaonekana kwamba alipitia maisha magumu na kuja kuwa tajiri? Na mwanamke ambaye inasemekana ni kichaa na akidai kwamba ni mama yake, ilikuwaje? Na ndipo tulisema kwamba tutakapokuwa tumeanza sehemu ya pili tutaanza miaka kadhaa nyuma iliyopita, hata kabla ya Michael kuzaliwa, ili kuweza kujua nini kilimtokea Michael kwenye maisha yake na nini anachokifanya akiwa katika hali hiyo ya utajiri alionao kwa sasa. Basi tutakuwa humo ndani ya sehemu ya pili, tutaanza miaka kadhaa iliyopita kujua nini kilitokea. Nikumbushe tu mtunzi wa simulizi ni Mrs. Director. Mrs. D'OEN ndo mtunzi wa simulizi, akishirikiana kwa ukaribu sana na Bwana Amani Kigoe, mtaalamu wa hizi mambo bana. Kwa hiyo kutokea kwao bwana, tutapata mkasa huu wa kusisimua kweli kweli na kuburudisha haswa, maana sio kidogo. Michael Mtumbaya tunakutana naye ndani. Mimi kama kawaida ndo Director Owen mwenyewe nikiwa nyuma ya mic hapa ndani ya studio ya Simulizi Mix na kuletea mkasa huu wa kusisimua Michael Mtumbadi. Umeona? Lakini kupitia YouTube channel Simulizi Mix huko utaipata simulizi mpaka mwisho, lakini bila kusubiri unaipata ndani ya SMX hapo. Umeona? Lakini kama unatumia iPhone pia usite kutucheki kupitia 0677 062 012 kuburudika na simulizi hii na nyingine nyingi pia kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Twende pamoja ndani ya sehemu ya pili, Maiko the Baddest, miaka kadhaa iliyopita. Alionekana msichana mmoja aliyekuwa amesimama kando kando ya barabara na mabegi yake huku akiwa anatazama saa yake mkononi. Alionekana kabisa kama alikuwa anahitajika kwenda sehemu lakini alichelewa, na hii yote ni kutokana na kwamba aliachwa na basi. Sijui kwa nini nilikuwa nimekunywa sana pombe jana usiku jamani. Alibaki akijilaumu tu kwa akiwa anaendelea kutazama saa yake na kutembea kwenda huku na kule. Wakati anaendelea kujisemea, mara akasikia mungurumo wa gari kunatokea upande wa pili ambako kulikuwa kuna kona iliyokuwa ikisababisha asiweze kuona ni gari ya aina gani iliyokuwa inakuja. Sijui atakubali kunipa lifti? Alibaki kujiuliza tu. Alijikaza kisha akanyosha mkono wake wa kulia hewani na kutoa ishara ya kusimamisha gari. Lile gari lilianza kupunguza mwendo na kwenda kusimama mbele kidogo na eneo alilokuwa amesimama yule mwanamke. Haraka yule msichana mrembo alikwenda hadi usawa wa dirisha upande wa pili na kugonga kwa unyenyekevu. Taratibu dirisha lilianza kushushwa. Hatimaye dirisha likawa limemalizika kufunguka na akajikuta na kutanisha macho na mvulana mtanashati aliyekuwa amevalia suti ya rangi nyeupe akimtizama kwa dharau sana. Sorry kakaangu, nilikuwa nahitaji msaada wa kunipatia lift hadi mjini. Yule mvulana hakumjibu kitu, alishia kumtizama kisha akabonyesha button iliyokuwa usawa wa mkono wake wa kushoto na buti la gari nyuma likafunguka sambamba na mlango aliyokuwa amegamia yule binti. Yule binti alipoona vile akawahi kuchukua mabegi yake kisha akayaweka kwenye buti na kulifunga, kisha akarudi na kuingia ndani ya gari huku akifunga mlango. Asante, huku akimpatia mkono, lakini yule mvulana aliishia kuingiza gia tu na kuondoa gari. Basi tukiachana na huyo msichana ambaye bado hatukujua jina lake sambamba na yule mvulana aliyempatia lifti, tunakuja upande wa pili ambako anaonekana mzee mmoja aliyekuwa anafahamika kama PR Majimatitu. Alionekanika akiwa amekaa ofisini huku akiwa anatafakari jambo, na ndipo simu yake ya mezani ilipoanza kuita kwa fujo kweli kweli. Taratibu aligeuka kisha akaitazama na kuitoa mkonga wake kisha moja kwa moja akapeleka sikioni. Yes, hello. Yes, bila shaka nazungumza na PR Majimatitu eh? Bila shaka. Karibu nikusaidie. Na nazungumza na nani? Unazungumza na Mr. Duku kutoka kampuni ya Super Day. Oh, okay, karibu. Huku akiwa anajizungusha zungusha tu kwenye kiti chake. Ninahitaji tukutane ili kusudi tupate kuzungumza kiundani zaidi, maana nina masuala ya kibiashara baina ya kampuni yako na yetu. Lini, wapi na muda gani? Nipe dakika 5 nadhani nitakuwa na majibu ya maswali yako yote. Kisha akakata simu na kumfanya PR Majimatitu kutulia kwa muda na kuitazama ile simu, kisha akarudisha mkonga wa ile simu yake mezani na kutulia. Hawa puuzi sana. Wanataka kunifanya kama mimi ni mwenda wazimu eh?
Alibaki akijisemea mwenyewe huku akiwa ananyoosha tena mkono wake na kuchukua simu yake ndogo iliyokuwa mezani pembeni yake. Alitazama ile simu kwa muda huku akiwa kama anafikiria jambo fulani hivi, kisha akaiweka sikioni na kuwa kama anasikilizia vile. Baada ya muda ilionekana simu yake aliyokuwa anaipiga ilipokelewa na kumfanya azungumze huku akiwa anazunguka kwenye kiti chake. Yes boss, ilisikika sauti kutoka kwenye simu. Embu mtaarifu mwanasheria afike ofisini ndani ya masaa haya mawili yaliyosalia. PR Majimatitu alizungumza huku akiwa anaitoa simu yake sikioni na kutazama tena kwa mara nyingine huku kidole chake kikiendelea kupangusa pangusa kwenye kioo. Baada ya kupangusa pangusa kwa muda ndipo aliporudisha tena sikioni na macho yake akiwa ni kama anasikilizia kitu kutoka kwenye simu yake. Na hata sekunde haikukata, pale pale ikasikika mtu aliyekuwa amempigia akizungumza. PR Majimatitu? Niambie ndugu yangu. Nakusikiliza mkuu, maana ni muda sana tujawasiliana. Nina shida kidogo kuhusiana na baadhi ya mikataba yangu hapa ofisini. Kwa maana dalili zinavyoonekana hapa naona kabisa kama wenzangu wanataka kunigeuka hivi. PR Majimatitu alizungumza. Nilijua lazima tu utakuwa una shida tu, maana uwaga hunitafutwe mpaka uwe na shida. Tuache kwanza hayo masuala ndugu yangu, hebu tujadili kwamba hili ambalo nimekutafutia. Okay sawa, nimekuelewa bosi. Sasa ulikuwa unatakaje? Nahitaji tuonane leo hapa hapa ofisini kwangu nikiwa na mwanasheria wangu. Sawa, hakuna shida. Nitakuwepo hapo ndani ya nusu saa. Sawa, nakutegemea. Hata usijali. Kisha simu ikakatwa na PR Majimatitu akabaki kutazama tu kwa makini akiwa anaweka simu mezani. Sasa watanijua mimi ni nani. Huku akizungumza kwenye kiti chake na kujikuta akitazama dirishani. Wakati akiwa anatazama dirishani, mara simu yake ya mezani ikaanza kuita kwa sauti huku ikimfanya hata yeye mwenyewe ashtuke kidogo na kugeukia. Aliitazama kwa muda kisha akajizungusha na kukaa sawa, na ndipo alipoonekana akinyanyua mkono wake na kuichukua na kuiweka sikioni. Yes, hello. Tayari nimeshapata kujadiliana na wenzangu eh? Muda na mara? PR Majimatitu aliuliza kwa mkato. 4 PM at Slipway. Jamaa upande wa pili asikia akizungumza. Okay, confirmed. PR Majimatitu alijibu kisha akarudisha ule mkongo wa simu mezani na kubaki akiwa anatabasamu kwa mbali. Mmekwisha, alibaki akijisemea. Yalikatika masaa mawili na PR Majimatitu akiwa kwenye kikao kizito na watu wake. Alionekanika mwanasheria wake sambamba na rafiki yake Bwana Dan wakiwa hapo kwenye kupitia baadhi ya mikataba. Lakini huu unaona uko sawa eh? Dan alizungumza huku akiwa anampatia mwanasheria wa PR Majimatitu ambaye alifahamika kama Huki. Nimeshapitia vifungu vyote na kila kitu naona kiko sawa. Huki alizungumza akiwa na yeye anampatia ule mkataba PR Majimatitu. Okay, vizuri sana. Kwa hiyo tunaweza kwenda kukutana nao hao mabwege? PR aliuliza. Bila shaka, Dani alidakia. Lakini inatakiwa tu uangalifu eh? Huki alidakia na yeye. Kwa nini? Dani na PR Majimatitu walijikuta wakiuliza kwa pamoja. Naomba tukumbuke kwamba kwenye kila uzuri basi ujue kuna ubaya wake, na kwenye kila uimara basi ujue kwamba kuna madhaifu yake. Huki alizungumza huku akiwa anakusanya baadhi ya makaratasi yake yaliyokuwa yamesalia pale mezani. Majimatitu sambamba na Dani walibaki wakitazamana, maana hawakuweza kumuelewa mwanasheria Huki alikuwa akimaanisha kitu gani. Tuende kwenye kikao, lakini nawakumbusha tena, tunatakiwa tuwaze mara mbili zaidi ya wanavyowaza wao. Huku akisimama na kuendelea kupanga makaratasi yake kwenye begi lake. Iliwabidi tu wote wanyenyuke, lakini bado wawili wale walikuwa wakimtazama mwanasheria, maana alikuwa akiwaeleza mambo ambayo alikuwa ni kama hayaelewi kabisa vile yani, na hata ilikuwa haingia akilini. Wakati wakiwa wananyanyuka, mara simu ya mkononi ya Bwana Majimatitu ikaanza kuita na kuwafanya watu wote wageuke na kumtizama usoni. Majimatitu na yeye akabaki akiwatizama watu wake kwa kama vile bado alikuwa amepigwa na bumbuazi. Pokea simu bosi. Huki alizungumza huku akiwa anatengeneza tai yake. Ah, oh, sawa sawa. Majimatitu aliitikia huku akitoa simu yake mfukoni na kuitazama. Alipotazama kwa umakini akagundua kwamba ni mkewe bibie Sasha alikuwa anampigia wakati ule. Ah, sorry guys, my wife. Majimatitu alizungumza akienda kusimama usawa dirishani na kuanza kuzungumza. Yes darling. Honey, ndo natoka hospital now. Ilisikika sauti ya bibie Sasha. Oh, that's nice. Niambie kilichojiri huko. Baby boy. Sasha alizungumza huku akisikia kabisa kwamba ni mtu mwenye furaha sana. Wow, thank you God. Nadhani nilikwambia before na unakumbuka kabisa nilikuahidi nini?
No, bado mapema sana bwana. Lakini tulikubaliana. Najua, ila sio kwa sasa. Haya sawa. Ila nitakupigia baadaye kidogo maana nina kikao hapa ofisini eh. Sawa abi. Ila leo naomba usichelewe kurudi maana nahitaji tushare pamoja hii friend ulionayo. Oh, usijali mpenzi wangu. Okay baby, take care. Thank you honey. PR Maji Matitu alijibu kwa kikata simu na kubaki akitabasamu tu. Vipi mkuu, mbona umekuwa kwenye furaha sana? Dani aliuliza. Ah, shemeji yako anatarajia kutuletea mtoto wa kiume. Wow. Vizuri sana. Nadhani kilio chako cha kupata mrithi Mungu amekisikia sasa. Okay, alidakia. Unadhani nitasemaje sasa? PR Maji Matitu aliuliza huku akiwa anaendelea kutabasamu tu. Wakiwa bado anazungumza ndani ya ofisi, mara mlango ulisukuma na akaingia secretary wa Maji Matitu akiwa anamtizama bosi wake. Bosi, usafiri uko tayari. Okay sawa. Mwambie kwamba tunakuja sasa hivi. PR Maji Matitu alijibu huku akiwataka wageni wake watangulie kutoka nje. Waliongozana wote hadi nje ya ofisi na kila mmoja aliingia kwenye gari yake na kuanza safari kuelekea Slipway, mahali ambapo ndipo alipopanga kwenda kukutana na wenzake wanaoshirikiana kwenye biashara zake. Hatuna muda wa kupoteza tena. Nadhani kama kwenye hili huyu bwana ataweza kupona. Alisikika mzee mmoja aliyekuwa anafahamika kama Senzo akizungumza huku akiwa amesimama kwenye dirisha akitazama mandhari ya nje ya nyumba yake na sigara yake kinywani. Lakini naomba mkumbuke kwamba yule mtu sio mtu wa kawaida, maana ana watu wa maana kabisa nyuma yake yule. Tatizo lako Clement, unamuogopa sana yule mtu na ndio maana mara nyingi sana waga tunafeli sana kwenye misheni zetu kumhusu yeye. Sina maana hiyo mkuu, ila akili ndio inayotakiwa kutumika. Clement alijibu na kumfanya mzee Senzo ageuke na kumtazama kwa umakini. Unataka kusema kwamba huwa tutumia akili ama? Subiri kwanza. Juma alidakia huku akiwa anasimama kutoka kwenye kiti chake na kuzunguka na kwenda kusimama katikati ya Clement na Senzo. Wote wawili walibaki kumtizama Juma aliyekuwa anamimina waini kwenye glasi na kusimama huku akiwa ameshika ile glasi ya waini. Unataka kusema nini? Mzee Senzo aliuliza. Anachosema Clement kina maana kwa asilimia kubwa sana, huku akimtazama mzee Senzo kwamba na wewe leo hii uko upande wake. Hapana, sio hivyo, ila kwenye ukweli basi usemwe tu na tufuate ukweli. Naomba kitu kimoja kutoka kwenu guys. Alitulia na kunywa mvinyo wake kisha akaiweka glasi mezani na kuwatazama wenzake waliokuwa wakimtumbulia tu macho yeye. Hii ni mission na mwisho wa siku inatakiwa iishe, na sio iishe tu bali iishe ikiwa imetupatia manufaa kwetu sisi na familia zetu. Tuna watoto wanatutazama na tuna ndugu pia. Sasa kila mmoja naomba afikirie hilo kichwani. Kwa hiyo safari hii hatutaki kabisa kufeli hata kidogo. Tutumie akili zetu zote kwenye kila uimara wake, basi itabidi sisi tutafute udhaifu wake. Nadhani kwa kufanya hivyo tutaweza kabisa kumwangusha. Juma alimaliza kuongea kwa anachukua glasi ya wine na kwenda kukaa kwenye kiti chake cha awali. Wote walibaki wakimtizama Juma na kila mmoja usoni alikanika kukubaliana sana na maneno aliyokuwa akiyazungumza. Kwani ujanja wa yule bwana si uko kwenye sheria tu na mikataba? Mzee Senzo aliuliza. Basi ndipo tunapotakiwa kutafuta udhaifu wake. Juma alidakia. Sasa nimeanza kuelewa taratibu na kuona kabisa unachotaka kitokee. Clement alizungumza huku akiwa anamtizama Juma. Vizuri kama mmenipata kaka. Basi amekwisha. Mzee Senzo aliunga mkono. Mkuu, usafiri uko tayari. Alisikika jamaa mmoja akimuelezea Senzo huku akiwa amesimama mlangoni. Mheshimiwa, tunaweza kusogea na tukio eh? Mzee Senzo aliwaeleza wenzake akitangulia kwenda mlangoni. Juma alisimama kisha akagida mafunda kadhaa ya wine na alipomaliza akaweka glasi yake mezani kisha akamfuata Mzee Senzo alikokuwa anaelekea, huku nyuma yake akifuatwa na Clement. Mitaa ya Slipway ilionekana gari ya kifahari ya Mzee Senzo ikiingia, huku kila mmoja aliyekuwa maeneo yale alibaki kutazama tu kwa mshangao, maana ilikuwa ni gari ya bei mbaya na nchini zilikuwepo ziko chache sana. Waliokuwa na uwezo wa kuzimiliki gari hizo ni wale matajiri wachache waliokuwa wanapatikana nchini, na ndio sababu iliyowafanya watu wabaki wakishangaa kwa sababu zilikuwa hazionekaniki mara kwa mara mtaani. Mzee Senzo alishuka kwenye gari yake huku akiwa ana walinzi wake wawili waliokuwa wamenyuka suti kale nyeusi na usoni wakiwa na miwani meusi iliyokuwa imewatulia kisawasawa. Walianza bwana kujiongea kuelekea sehemu maalum kwa ajili ya kuweza kuingia kwenye boti ambayo ilikuwa imeshaandaliwa kwa ajili ya kile kikao chao.
Wakati Senzo anakwenda kuingia kwenye boti, huko nyuma ilionekanika gari ya PR Maji Matitu ikiingia, huku ndani yake akiwa na watu wake sambamba na walinzi wake waliokuwa wengine wakimfuata nyuma, na gari nyingine aina ya BMW nyeusi. Hakika watu walikuwa wanaonyesha kufuru ya pesa bwana hapa mjini, na kama huna pesa bora ukakae nyumbani tu na sio jifanye eti kuja huku viwanja, unaweza ukafa kwa kiroho tu ama ukafa kwa wivu. Alishuka Maji Matitu akiongozana na Huki sambamba na Dani, huku nyuma yao akiwa anasindikizwa na walinzi kama sita hivi, na wote wakiwa wamenyuka suti kali za bei mbaya. Walielekea kule ambako alikuwa ameelekea Senzo na walinzi wake, huku wakiwa wanatizamwa na watu waliokuwa wametulia tu lile eneo wakiwa wanapunga upepo. Wazungu walikuwa wako wengi huku wakiwa wamenyuka vyupi tu na wakikimbia tu huko na huko, na wengine wakiwa wanacheza mpira wa mikono ufukweni, basi tu ili mradi mambo yakae sawa. Karibu sana profesa. Alisikika mzee Senzo, ama wenyewe walikuwa wanapenda kumuita Mr. Senzo. Asante sana. Nadhani imekuwa ni siku nzuri sana. PR Maji Matitu aliongea huku akiwa anamtizama Senzo. Ya, ni siku ya kuandika ukurasa mpya kabisa kwenye historia ya urafiki wetu. Aha, inapendeza sana. Maji Matitu alijibu huku akiwa anaachana na Senzo na kuingia kwenye boti. Mr. Huki. Alisikika Senzo akizungumza huku akisalimiana na Huki. Mr. Senzo. Karibu sana. Usijali. Mr. Kabla hajamaliza kuzungumza, Mr. Senzo alijikuta akidakwa na Dani. Haina haja ya kusalimiana sana kwa sababu tunakwenda kujenga urafiki uliotawaliwa na kisasi sambamba na chuki. Dani aliongea huku akiwa amesimama kinywa chake kikiwa kipo usawa kabisa wa sikio la mzee Senzo. Senzo hakuwa na la kujibu zaidi, alibaki amesimama na kumwacha Dani akiingia ndani ya boti, na yeye akiwa anawatizama walinzi wake waliokuwa wamejiandaa kutoa silaha. Haraka sana mzee Senzo alinyanyua mkono wake wa kulia na kutoa ishara ya kwamba watulie, wasijaribu kufanya kitu chochote kile. Mnatakiwa kuwa makini maana kuna walinzi wa Senzo hapa na silaha. Ilisikika sauti ya mlinzi wa Maji Matitu akiwa anazungumza. Haraka mlinzi mmoja alikwenda kumnongoneza bosi wake, na kisha PR Maji Matitu alimtazama Dan na kutabasamu, na yule mlinzi wake alikwenda kusimama nyuma ya bosi wake. Kila kitu kiko sawa, waambie wasihofie hata kidogo. Dani alizungumza kwa sauti ya chini akimueleza PR Maji Matitu. Na kuamini sana, na ndio maana nilihitaji uwepo kwenye hili tukio. PR Maji Matitu aliongea kwa kitabasamu. Hutaki kuzungumza neno lolote ile mpaka nitakapokuwa nimekuruhusu mimi. Huki alimueleza Maji Matitu. Sawa. Taratibu alionekanika Senzo kuja ndani ya boti, na huko nje zilionekana gari mbili zikiingia, na walipotizama kwa umakini walionekana Juma na wenzake Clement wakiwa wanashuka, na kila mmoja kwenye gari yake. Walishuka, walionekana wakisalimiana na kisha wakaanza safari ya kuja mahali ambapo boti ndipo ilipokuwa, na walikuwa wako haraka sana, kuashiria kwamba walikuwa wako nje ya muda. Nadhani tulikuwa tunawasubiri ndo hawa hapa wanaingia. Mzee Senzo alizungumza huku akiwa anawatizama wakina Juma waliokuwa wamekuja kwenye ile boti. Swali ni kwa nini watu walifanya hivi na wakati tunajua kwamba walikuwa wako pamoja kabla ya kuja hapa, na hata safari ya kuja kwenye ile eneo walianza pamoja nyumbani kwa Mzee Senzo. Kuna kitu gani kimefichwa nyuma ya pazia? Na walikuwa wanafanya hivi ili kumficha pia Maji Matitu aliyekuwa amekuja na watu wake tu kwa ajili ya kuzungumza na hao wenzake ambao walikuwa wanashirikiana kwenye biashara zao. Walifanya hivi ili pia Maji Matitu asijue kama watu wako pamoja na wameungana ili kusudi muumize yeye. Na wangesema wote waje kwa pamoja, basi ingeonekana kama kuna kitu amekipanga. Na mpaka wameamua kufanya hivi, basi kuna kitu ambacho wanataka kuja kukifanya kwenye kikao chao. Ilikuwa ni boti kubwa yenye vyumba vinne vya kulala, ndani umomo, veranda na sehemu nyingine za vinywaji sambamba na chakula, pamoja na wahudumu ambao walikuwa wanafanya kazi iendelee kuwepo muda wote watakao kwenye ile boti. Ilikuwa ni nzuri na yenye rangi nyeupe sambamba na taa zenye rangi ya blue kwa mbali ambazo zilikuwa zikifanya ionekanike vyema kabisa nyakati za usiku. Ilikuwa ni jioni majira ya saa 10:30 hivi, huku ukijua nacho ikiwa kinaelekea upande wa magharibi, ambako sisi wanafasi tunakuambia kwamba linaelekea ziwa Tanganyika ama Kigoma. Na ndiko wengi wanasemaga kwamba mara ya mwisho mwanajua alionekanika ziwa Tanganyika, jua kwamba jua lilikuwa liko magharibi linaelekea kuzama. Wakina Juma walifanikiwa kuingia kwenye boti na kila mmoja alionekana mwenye furaha sana baada ya kukutana wote wanne kwenye ile boti. Walisalimiana kwa muda na kila mmoja akaenda kukaa kwenye kiti chake pale verandani, ambapo kulikuwa kuna sofa nyeupe zilizokuwa zinavutia na hata ukikaa zilikuwa zinakupokea kwa mneso aina yake. Nadhani kila kitu kiko sawa, na kabla ya kuanza kikao chetu ningependa kwanza kila mmoja wetu apitie huu mkataba hapa, tukiwa tunaendelea na kikao. Alizungumza mlinzi mmoja wa mzee Senzo huku akigawa karatasi kwa watu wote waliokuwa wamekaa kwenye sofa. Huko nje boti ilikuwa imeshaanza safari kuelekea baharini kwenye kina kirefu ambako wakikuta sehemu iliyotulia basi boti inatia nanga na kutulia huku kikao kikiwa kinaendelea. Hao ndio watu waliokuwa na pesa bwana. Waliona kwamba huko ardhini uraiani makelele na wasingeweza kabisa kufanya kikao chao kwa uhuru. Kwa hiyo wakaamua kwenda kukodi boti na kwenda baharini kwenye eneo lenye wingi wa utulivu. Alionekana Huki akiwa anapitia ule mkataba kwa umakini sana, huku akiwa anamtizama Senzo na kumtizama Dani ambaye naye alikuwa akiendelea kupitia ule mkataba, na muda huo Juma alikuwa akiunguruma kwenye kikao. Nadhani kwa jinsi mkataba huu unavyosema, ambapo Mr. Senzo amedai kwamba ananyonywa na kutaka tufanye marekebisho kwenye baadhi ya vipengele. Mimi binafsi sina pingamizi, ila kabla hatujafanya hayo marekebisho inatubidi wote tupitie kila kipengele na tujiridhishe. Baada ya hapo ndipo tunaweza sasa kufanya maboresho. Huku akiwa anamtazama Huki aliyekuwa akisoma ule mkataba kwa umakini sana. Nadhani unaweza ukazikusanya hizo karatasi eh? Mzee Senzo alizungumza huku akimtizama mlinzi wake. Kwa nini? Huki aliuliza na kuwafanya watu wote pale wamgeukia na kumtizama. Hakuna aliyeuliza wala kumjibu bwana Huki kwa maana walijiona kama vile walikuwa wamepigwa na butwaa baada ya lile swali lake. Huu mkataba si kwa ajili yetu wote hapa au? Sasa kwa nini tuurudishe tena na wakati tunatakiwa kuupitia na tuufanyie maboresho? Huki aliuliza akiwa anamtizama Senzo. Okay, au basi kila mmoja aendelee tu kusoma taratibu, maana nilijua kwamba tayari mmeshaupitia wote. Sio gazeti ili ya kwamba ndani ya lisali moja tu na kuwa umeshamaliza eh? We need much time to pass through. Huki aliongea akiwa anaweka ule mkataba mezani. Nadhani hoja ya Mr. Juma imesikika vyema kabisa na kuna mwenye nyongeza yote ama kupinga? Dan alidakia baada ya kuona Senzo anataka kuzungumza. Bado nilikuwa nahitaji kuzungumza jambo hapa, Senzo alidakia. Muda ushapita, tunaweza kuendelea na kikao, Dani alikazia. Lakini kwa nini ndo ambao mmekuwa wazungumzaji kuliko mhusika? Senzo aliuliza kwa mshangao. Tuko kwa niaba yake na nadhani kwamba ndio kazi ambayo inayotufanya sisi tulipe mshahara. Tunachokizungumza si nadhani ndio hiko hiko ambacho angeweza kuzungumza yeye kama sisi tungelikuwa tuko kimya. Huki alizungumza akiwa anakaa vyema kabisa kwenye kiti na kukunja nne. Lakini sio utaratibu wetu tuliojiwekea, Clement alidakia. Sawa, lakini tukumbuke kwamba kila mtu ana utaratibu wake. Dani alidakia. Okay, let's move on. Pia Maji Matitu alizungumza kwamba tuendelee huku akiwa anakaa vizuri. Mimi binafsi sijakubaliana na wazo la mzee Senzo. Clement alizungumza na kumfanya Senzo ashtuke na kumtizama kwa jicho kali kweli kweli. Sababu? Aliuliza Dani. Kwa sababu anataka marekebisho na wakati sioni kabisa sababu si kurekebisha mkataba. Na kama nataka turekebishe mkataba basi hata asilimia zirekebishwe pia. Maana ukimtoa profesa hapo mtu anayefuata kwenye hisa kubwa ni yeye. Vipi kuhusu sisi? Okay, kwa mujibu wa mkataba hapo awali mmiliki mkuu ni profesa kwa sababu anamiliki asilimia 50 ya hisa zote. Mr. Senzo ye anamiliki kama asilimia 30 tu ya hisa, huku wewe na Mr. Juma pale mnamiliki asilimia 10 kila mmoja. Sasa sijajua hayo marekebisho ya mkataba mnataka kurekebisha hadi umiliki wa hisa? Huki aliuliza. Kwangu mimi naweza kusema kwamba kwa sababu mpaka sasa hivi nina uwezo wa kuweza kununua hisa zaidi ya hao wenzetu wawili, nilitamani kununua hisa zao ili tuwaondoe kabisa kwenye umiliki wa kampuni. Senzo alizungumza huku akiwa anamtizama Huki. Hilo mimi siwezi kubaliana nalo, Clement alidakia. Hata mimi kabisa siwezi kuunga mkono, Juma naye alidakia. Wakati huo Dani alibaki kutazama jinsi jamaa alivyokuwa na bishara na kupinga yale marekebisho na kujikuta akigundua kitu kwenye nyuso zao. Usikubali A wala B maana yote ni sawa, alisikika Dani akimnong'oneza PR Maji Matitu. Maji Matitu alitulia na kumgeukia Huki aliyekuwa anasogeza karatasi iliyokuwa na maandishi, kisha Huki akazungumza. Sijaona sababu ya nyie wote watatu kuendelea kupingana na wakati kila kitu kiko wazi. Usikubali A wala B kwa sababu yote ni sawa. Hakuna chaguo ambalo lilikuwa liko sahihi, labda ufanye tu maamuzi ya kubaki na mfumo huu huu au uwaondoe kabisa kwenye hisa, maana wewe ndiye mmiliki mwenye share kubwa. Maandishi yalikuwa yameandikwa hivyo kwenye ile karatasi ambayo muda mwingi Huki alionekanika kuandika kwa kalamu yake ya wino. Na ndio maana nileta nyaraka za mkataba wangu ambao mimi nahitaji uwe hivyo, Senzo alidakia Huku muda huo Maji Matitu akiendelea kuyasoma yale maandishi aliyokuwa amepewa na Huki. Tunakuamini vipi wewe na hao wenzako? Dani alidakia. Wenzangu? Ndio. Hawa sio wenzangu. Kila mmoja yupo hapo kutetea maslahi yake. Senzo alijibu kwa kionekanika kushangazwa na kile kilichomsema na Dani. Sawa. Huki alidakia huku akichukua tableti yake kubwa na kubonyeza bonyeza tu na kuiweka mezani kisha akamsogezea Mr. Senzo. Umeielewa? Huki alimuuliza Maji Matitu aliyekuwa anaitazama ile karatasi aliyokuwa amepewa mwanzo. Ndio. Pia Maji Matitu alijibu huku akiwa anamtazama Juma alionekana kutulia tu na kuwatazama wakina Dani kwa kila walichokuwa wanakifanya. Mr. Senzo alichukua ile tablet kisha akaanza kuitazama kwa umakini sana, na alipomaliza kabaki kushangaa na kusimama ghafla, na kila mmoja alionekanika kuchomoa silaha yake na kuwekana chini ya ulinzi. Walinzi wa Senzo walibaki kumnyoshea silaha PR Maji Matitu na wenzake, huku walinzi wake na yeye wakiwa wameonyoshea silaha wakina Juma na walinzi wa Senzo. Ikawa sasa nipiga na mimi nipige. Dani alikuwa yuko makini, alikuwa hajatoa hata silaha yake. Cha zaidi alisimama na taratibu huku akiwa anachukua ile tablet ya Huki na kuitazama, na baada ya muda alimgeukia PR Maji Matitu na kumkabidhi. Deal done. Alisikika Dani akizungumza huku akiwa na tabasamu na kuchomoa silaha yake. What? Juma na Clement walijikuta wakiwa wanaulizana kwa pamoja. Mwenzenu hana tena asilimia alizokuwa na miliki, kwa hiyo mmebaki nyi wawili. Kazi kwenu. Sasa mkubali kuendelea kumiliki hizo asilimia 10 ama na nyie mzigawe tu kwa profesa. Dani aliongea kwa kujiamini huku akiwa anawatizama kina Juma. Imewezekana vipi? Senzo aliuliza. Hatuna shida na akili yako. Sisi tulikuwa na shida tu na alama zako za vidole. Na ulipogusa tu kioo cha hii tablet ndipo ambapo ulipotia saini ya kwamba umekubali kuuza hisa zako kwa mmiliki mkuu wa kampuni. Na wewe utabaki kama ulivyo na pesa zako zote zitapelekwa kwenye ujenzi wa vituo vya kulea watoto yatima na wanaoishi kwenye mazingira magumu. Dani aliongea kwa kujiamini sana. Mr. Senzo alicheka kwa dharau akijua kwamba ni utani, lakini baada ya muda alionekana mlinzi mmoja wa PR Maji Matitu akija na karatasi za mkataba mpya mkononi. Kumbe wakati ile tablet ilikuwa inakabidhiwa kwa PR Maji Matitu, alikuwa anaambiwa atie saini kwa kidole chake ili aidhinishe lile ombi la Bwana Senzo, na alipomaliza moja kwa moja walituma kwenye mashine ya kuprinti kisha karatasi zikaletwa. Watu na akili zao bwana. Sasa we hapo ungetaka kumshikia tu mtu bastora, mara umlazimishe saini hapa, sijui weka kidole chako gumba, sijui hapa. Sasa huko wenzako bwana wamekwenda kidigitali zaidi. Yaani unagusa tu kioo cha simu, mambo yanajipa tu huko na unajikuta kwamba unauza mali zako zote. Ndio ujifunze sasa, sio kila mtu akikwambia tu hebu gusa hapa kwenye simu na wewe ni kama mbululu tu unaenda unagusa tu, utakuja kulia tu kama mbwa koko wewe. Baada tu ya kugundua kwamba umeuza nyumba yako ya urithi. Pumbavu. Utasikia wengine tia dole hapa ama weka tu kidole chako. Sasa waendelea tu kutaka watu waweke tu kidole, ila jiangalie, ipo siku wataweka dole sehemu ambayo hukutaka wewe iwekwe dole. Wenzako wanakuambia gusa kioo ama hebu tazama hizi picha, kumbe bila kujua kwamba unatia saini mkataba wa kukubali ushoga kwenye familia yako. I say. Kama ndo babangu? Hapana, sitokuelewa mimi I say. Nadhani Bwana Senzo, ombi lako la marekebisho limeshapitishwa. Huki aliongea huku akiwa na saini zile karatasi na kumpatia Maji Matitu azipitie. Baada ya muda PR Maji Matitu alimpatia Dan, naye bila kuchelewa aliwapatia wakina Juma ili watie saini kama mashahidi wa lile tukio. Walipotaka kuleta ubishi wakajikuta wamezungukwa na walinzi wa Maji Matitu na kila kona. Hata huko nje ya boti pia kulikuwa kuna boti ndogo ndogo hivi kama zote zikiwa zina survey tu kuzunguka ile boti kubwa waliokuwemo wao. Hakika PR Maji Matitu alikuwa amepanga kuwafanyia unyama na umafia wenzake. Na kama alijua kwamba hawa mbwa walikuwa wanakuja na mpango wa kuweza kutaka kumdhuru. Kwa usalama wa asilimia zenu 10 saini. Dani aliongea kwa kiwapatia peni. Hakuna aliyetaka kupokonywa zile asilimia 10, iliwabidi wote wawili waanguke saini yao kwamba wamekubali na wameshuhudia Senzo ameuza hisa zake asilimia 30 kwa Maji Matitu na pesa zake zikajenge vituo vya kulea watoto yatima. Dadeki, watu wana roho mbaya duniani. Maana wangesema pesa wakupe wewe bado ungeendelea tu kuwasumbua. Kwa hiyo wanakupukutisha pesa zote na kuacha kama ulivyo. Ukisikia from hero to zero basi ndo huyu sasa jamaa. Ama unalala tajiri unaamka maskini, ndo huko sasa.
Baada ya kumaliza kusaini, wanaume walikusanya mikataba yao na kuachia kopi zao, kisha wakakusanya kila kilichokuwa chao na kutoka nje ya boti. Walikuwa wako sehemu tulivu kabisa katikati ya bahari, kwa hiyo walishuka na kwenda kwenye vile vibote vidogo vidogo vilivyokuwa vikiendeshwa na walinzi wa maji matitu. Walidanda kwenye zile boti, kisha wanaume hao wakaondoka zao na kuwaacha wabaya wao wakiwa wanatazamana tu kwa jicho la hasira kweli kweli na husuda haswa. Hakuna aliyejua huko nyuma wale watu walifanya nini baada ya lile tukio, maana hawakutegemea kabisa kama wangekuja kufanyiwa kile kitu, maana wao walijua kwamba watakuja kuwini ule mpango wao, kumbe wenzao waliamkia walipokuwa wamelalia wao. Hapo sasa ndipo unapokuja kukumbuka yale maneno ya Huki ya kwamba wanatakiwa kufikiria zaidi wanaofikiria wenzao na waangalie kila ulipo imara wao, basi ndipo kwenye udhaifu wao pia. Basi wao walipogundua udhaifu wao wakajua kwamba jamaa watakuja kutumia ule ule udhaifu, na ndipo na wao walipotengeneza mtego kwenye huo udhaifu na kuwatandika bao la mkono tena mapema tu kipindi cha kwanza. Leta mchezo nini? Basi baada ya kama wiki mbili kupita, tukirudi kwenye mitaa ya Uswahilini, alionekanika msichana mrembo ambaye tulimuona mwanzoni kabisa mwa hii kumbukumbu yetu ilipokuwa imeanza. Nadhani msichana huyu ndio yule ambaye alikuwa na mabegi yake barabarani na akafanikiwa kupewa lift na mvulana ambaye hakutaka hata kuzungumza naye. Sasa msichana huyu anaitwa Lecho, ni mhitimu wa chuo kikuu akiwa na degree ya IT na alikuwa ni mrembo kweli kweli kiasi kwamba hata wavulana wa mtaa anaoishi yeye walibaki kummezea tu mate bila mafanikio. Sio kwamba alikuwa anawakataa, hapana. Sema wavulana wengi walikuwa wakimuogopa tu kwa sababu ya elimu yake aliyokuwa nayo. Walikuwa wanahofia kujiona kama vile hawatamweza kabisa na sio type yao. Ushangae ndugu yangu, kwa sababu ndivyo ilivyo kwa wavulana wengi kabisa duniani. Ama naweza kusema kwamba wavulana wengi wa Kiafrika wana tabia ya kumpimia msichana. Wakimuona yupo yupo tu, hana elimu wala hajielewi, basi wavulana wengi wanafukuzana kwenda kujaribu bahati zao. Lakini wakiona msichana fulani ana elimu yake na anajitambua, basi uwaga ni ngumu kabisa kumwanza. Wanakuwa wakijithaminisha wao walivyo na kujilinganisha tu na binti alivyo, basi wanajirudisha tu wenyewe nyuma na kutuliza ball. Unaona bana? Lakini hapo hapo kuna wavulana wachache sana ambao wana ujasiri sana wa kumfuata mwanamke aliyewazidi na kumweleza hisia zake. Ila kiukweli leo nataka niwape tu siri. Niwape tu siri wavulana wenzangu. Wanawake ni wanawake tu, hata awe na elimu kubwa ama awe kiongozi mkubwa, likija swala la mapenzi ama kutakiwa na mwanaume, uwaga hawana lolote kabisa yani. Acha uoga kijinga wewe. Nenda kajaribu bahati yako uchukue mwali huyo. Ujifaidie tu pesa kama ni mwanamke mwenye uwezo, na kama mwanamke anayejielewa, nenda tu kajichukulie mke mwema bana. Hiyo ni siri tumewaibia, msije mkanitaja huko hao wake zenu au madem zenu huko nyie. Niacheni kama nilivyo. Basi huyu msichana Lecho bwana alikuwa anajitambua sana, na licha tu ya kuwa mrembo bali alikuwa na elimu yake na alikuwa akiitumia vyema kabisa kwenye swala zima la kujipatia kipato. Alionekana akiwa anatoka nyumbani kwao, japo walikuwa wakiishi Uswahilini, lakini angalau nyumba yao ilikuwa inaonekana yenye hadhi na wao walikuwa wakiwaita wakishua tu kulingana na hadhi ya mtaa wao. Taratibu alionekanika kuanza kuikata mitaa huku akiwa ana begi lake mgongoni na mkononi akiwa anachezea simu yake. Alionekanika kuingia barabarani huku akiwa yuko busy na simu yake kiasi kwamba akawa anashindwa hata kuona kilichokuwa kinakuja mbele yake, lakini ghafla alijikuta akishtuliwa na kelele za honi ya gari, na ndipo aliposimama na kutizama nyuma yake na kukutana na gari ikiwa imesimama. Vipi, una matatizo gani dada? Dereva ile gari aliuliza huku akiwa anatoa kichwa dirishani. Lecho hakujibu zaidi, alibaki kumshangaa yule mvulana aliyekuwa amemsimamisha na kujikuta kama vile anamfananisha hivi na alishakutana naye mahali. Alibaki kumtizama kwa muda kisha akaanza kutabasamu na kusogea hadi usawa wa dirisha na kusimama, kisha wakawa bado wanatazamana. Wewe? Yule mvulana aliuliza huku akiwa anamshangaa Lecho usoni. Ni mimi ndio. Kumbe unaweza kuzungumza ati eh? Ya, kwani kuna tatizo? Hakuna tatizo. Lakini nakumbuka siku ile hukutaka kabisa hata kuzungumza na mimi wewe. Ah, sikuwa sawa. Na unisamehe tu kwa hilo. Okay, sawa. Nimekusamehe. Safari ya wapi? Hakuna sehemu nahitaji kwenda, lakini mpaka kufika hapa naona kama vile nilishachanganya mafaili hapa na sielewi tena naelekea wapi. Unataka kwenda wapi? Kwani wewe ni mwenyeji wa huku? Jamaa alimuuliza Lecho. Ndio, na ndiko nakoishi. Oh, basi itakuwa ni good sana. Kwa nini? Kwa sababu utanisaidia.
Sawa, lakini nitatumia njia ulionisaidia wewe siku ile. What? Yeah. Sasa utanisaidia kama utakuwa kama nilivyokuwa mimi siku ile. Sehemu nataka kwenda wapi? Kuna sehemu wanapaita Forest Garden ndipo napohitajika kwenda. Okay, twende. Ama nikuelekeze? Hauna safari ya haraka? No. Okay, ingia kwenye gari basi, alafu twende. Utakuwa umenisaidia sana maana nimezunguka kama masaa mawili hivi nikipatafuta yani. Bila kuchelewa Recho akazunguka upande wa pili wa gari na kufungua mlango kisha akaingia na kukaa huku yule mvulana akiwa anamtazama bila kuzungumza. Naitwa Simon. Huku akiwa anampatia mkono Recho. Recho. Recho alijibu huku naye akimpatia mkono Simon. Nashukuru sana kufahamu. Hata mimi pia. Tunaelekea wapi kwa sasa? Pale Recho alionyesha ishara ya kufunga zipu mdomo wake kisha akanyosha mkono wake wa kulia mbele kama ishara ya wapi wanapotakiwa kwenda na kumfanya Simon abaki anatabasamu tu huku akianza kuondoa gari taratibu. Walikwenda kwa mwendo huo huo wa kuelekezana tu kwa ishara za mikono mpaka walipofanikiwa kufika eneo ambalo ndipo alipokuwa anahitajika Simon kufika. Taratibu alisimamisha gari na kumtazama Recho kwa muda kisha akatazama nje na kukutana kibao kilicho kimeandikwa Forest Garden. Wow, hakika ndiko niliko nakutaka huko. Simon alizungumza huku akiwa anashangaa kile kibao. Muda wote huo Recho alikuwa akimtizama yule mvulana bila kujua ni kwa nini alikuwa anahitaji kufika kwenye hilo eneo, maana sifa zake walikuwa wakizijua karibia watoto wote walio kwenye eneo kama hilo. Sorry, na kuacha mara moja, nitarudi baada ya dakika chache. Simon alizungumza kwa akiwa anafungua mlango wa gari. Recho hakujibu, aliishia tu kuonesha ishara ya kwamba haina shida, yuko sawa. Simon alionekana kuanza kuzipiga hatua kuelekea kwenye jengo ambalo ndilo lilikuwa likifahamika kama Forest Garden, tena akionekana kuwa makini sana. Recho alibaki kumtazama bila kujua alichokuwa na kwenda kukifanya kwenye hilo jengo ambalo lilikuwa liko kimya na kusifika kwa sifa mbaya za kwamba kuna mafia wanaishi mle ndani. Hizo zilikuwa ni hadithi ambazo walikuwa kina Recho wanakuwa wakiwa wanazisikia kuhusiana na huo mjengo, lakini ushahidi walikuwa hawana kama kweli wanaishi au watu waliokuwa wanaelezwa na watu. Sio anakwenda kufanya nini huko? Recho alibaki akijiuliza huku akiacha kutazama alikokuwa anaelekea Simon na kuanza kuchezea simu yake. Zilipita kama dakika 30 Recho akiwa bado amekaa ndani ya gari akimsubiri Simon atoke ndani ya ule mjengo, lakini ghafla aliona kuna gari nyeusi aina ya Range ikija na kupaki nyuma na kushuka wanaume wawili waliokuwa sio wengine bali alikuwa ni Juma na Clement, huku wakiwa na mabegi. Recho aliwatizama kwa muda lakini akaamua kuachana nao maana hata wao hawakuonesha kama kushitushwa baada ya kumwona yuko ndani ya gari. Wanaume hao wakanyosha moja kwa moja hadi ndani ya ule mjengo kisha wakatokomea ndani. Hazikupita dakika nyingi mara akaonekana Simon akitoka ndani ya ule mjengo huku akiwa amebeba yale mabegi mawili waliokuwa wameingia nao kina Juma. Mara mlango ulifunguliwa na Recho alishtuka kwa maana alikuwa yuko busy kwelikweli akicheza simu yake. Alishtuka na kutazama ili apate kujua ni nani aliyekuwa anaingia ndani. Alipomwona kwamba ni Simon ilibidi atulie na kubaki akimtazama tu, na alijikuta akishangaa zaidi baada ya kumwona akiarusha yale mabegi kwenye siti za nyuma, kisha yeye akaingia ndani ya gari na kukaa. Recho alibaki kushangaa yale mabegi kwa sababu alikuwa hajui alikuwa na nini ndani yake. Na kilichokuwa kinamfanya ashangae zaidi ni kuona Simon akiwa ametoka nayo na wakati anaingia aliingia mikono mitupu. Na hapo hapo hayo mabegi aliona mikononi mwa kina Juma walipokuwa anaingia muda sio mrefu. Akajiuliza kwa muda bila kupata majibu, ikambidi atulie tu na kutupia macho yake nyuma na kuliona lile gari waliokuwa wamekuja nalo akina Juma, kisha akatulia na kumtazama Simon aliyewasha gari na kuondoka zao. Ulikuwa unaelekea wapi? Simon aliuliza wakiwa wako njiani. Kigo Time Company Limited, Recho alijibu akiwa anamtazama Simon. Okay, unapajua? Ndio napajua. Okay. Recho alijibu kwa akiwa anaweka simu yake kwenye begi lake. Unakwenda kufanya nini pale? Wiki mbili zilizopita nilikwenda kufanya interview pale. Sasa jana ndo walinipigia wakasema kwamba niende leo nikazungumza nao. Okay, uliomba kazi gani pale? Marketing manager. Huku akiwa anatazama saa yake. Wow, haufanani kabisa na kile unachonieleza wewe. Kwa nini? Sijui kwa nini. Ila naweza nikasema kwamba hongera, lakini akasita na kutazama kwa umakini mbele huku gari ikiwa inaendelea kukata mitaa kuelekea mjini. Ukimya ulitawala kwa muda na Simon alionekana kama kuchezea simu yake hivyo huku akiwa anaendelea kuendesha gari na Recho akiwa anamtazama kwa umakini. Alichezea kwa muda kisha akaiweka kwenye kibanio kilichokuwa kipo upande wake wa kushoto na kuiset earphone yake iliyokuwa masikioni ambapo ilikuwa ni wireless, kisha akawa anaisikiliza ile simu.
Yes, hello. Alisikika Simon akizungumza. Yes boss. Vipi kuhusu ile nafasi iliyokuwa wazi, mmeshapata mtu? Simon akauliza. Walikuwa wamepatikana watatu lakini hawana vigezo na ndio tulikuwa tunakusubiria tujadiliane kwamba tunafanyaje. Okay, basi nafika hapo dakika 0 na nadhani kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Okay, sawa boss. Kisha simu ikakatwa na gari ikaongezwa mwendo na kumfanya Recho abaki akishangaa. Naam, huu ni mwisho wa sehemu ya pili. Kumbuka bado tunatafuta historia ya Maiko the Baddest, Michael Mtumbadi alitokea wapi. Hapa tumemwona PR Majimatitu, tumemwona Recho, tunamuona Simon. Lakini PR Majimatitu alikuwa anasema kwamba mke wake anatarajia kujifungua mtoto wa kiume. Na PR Majimatitu amewachezea mchezo mchafu matajiri ambao wanataka kumdhulumu mali. Umeona bana? Ameweza kuhamisha mali za yule tajiri mmoja aliyekuwa na asilimia 30 na akajihamishia yeye, huku pesa ambazo alikuwa nazo kazipeleka kwenye vituo vya kujengea watoto yatima. Umeona? Sasa mwisho wa siku huyu PR Majimatitu ni nani na huyu Recho ni nani na Simon ni nani? Hawa watu wanakuja kuungana moja kwa moja na Maiko the Baddest, Michael Mtumbadi. Umeona bana? Tukutane katika sehemu ya tatu kujua nini ambacho kiliendelea ndani ya simulizi ya Michael Mtumbaya. Mimi Director Owen, imetungwa na bibi ya Mrs. D pamoja na mkali Amani Kigoe. Director Owen mwenyewe nikiwa niko nyuma ya mic kuweza kuwakilisha simulizi nzuri kweli kweli. Usikose kuungana nami ndani ya sehemu ya tatu ya kigongo hiki kali kweli kweli, Michael Mtumbaya. Tukutane humo.